Okay bwana, Imra anamshawishi Hashmit kwamba aache kumtafuta Erikan kwani atakuwa amekimbia nchini. Kwa jinsi anavyomsaka hivyo atakuwa lazima amekimbia nchini. Lakini Imra anamwambia sikiza, focus na huyu mkwe wako mpya uliyemwezesha kwa binti yako Melis, tafadhali hebu achana na huyo mtu unayemtafuta tafuta. Mwisho wa siku Hashmit alikubali ushauri kutoka kwa rafiki yake Imra. Hasa kwa upande wa pili, bibi Fidan alikuwa anaenda zake saluni. Alipata kuiona saluni moja ya kike alipagaa kinoma noma. Kwa ile saluni ilivyokuwa uzuri ule, aliamua sasa kugonga hodi kokoko. Wale watengeneza nywele kule ndani walitamaki au kushangaa kuona mtu anagonga pale dukani, kisha kaenda kufungua, anambia karibu ndani tafadhali. Mwisho wa siku bibi yule kwa aibu sana aliingia ndani akamwambia tukusaidieje, usione aibu, karibu keti. Ila bibi yule alikuwa anashangaa kinoma noma kuona mandhari mazuri mazuri vibaya bibi yule, kisha akakaa chini na kuanza kuona kuna mtu mmoja naye kwa watengeneza wenyewe alishangaa kinoma noma, alikuwa anafurahi sana, akamwambia nataka na mimi unitengeneze kama huyu dada hapa tafadhali, naomba nipendeze. Sasa kwa upande wa pili bibi Azize naye alikuwa yuko jikoni anatamba zake maeneo ya jikoni, akawa sasa anatoa majukumu ya kazi pale jikoni, huku bwana mkubwa Devran alikuja akaingilia kati, akamwambia kulikoni, mwataka nini tafadhali Devran, nini naomba uende kafanya mambo yako. Lakini bwana mkubwa Devran anamwambia sikiliza, kishanuka, baba anajua kila kitu, anajua kuhusu Vera. Jambo lile limshtua sana bibi yule, lakini bwana mkubwa anamwambia tafadhali wewe endelea na mambo yako, acha mimi nikaseti mambo yangu. Wakati anataka kuondoka alikuja bibi Zehra na akamwambia hey, dada nimependeza sana. Anamwambia hebu tuondoke bwana, dada yako ashanifukuza hapa. Mwisho wa siku Zehra na bwana mkubwa Devran aliondoka wote. Kwa upande wa pili Yusufu alikuwa anamuuliza Jemo naye anaenda kuwachukua watoto shule, kisha akamwambia hivi anaenda kuchukua watoto shule ni Fidan, lakini bwana mkubwa ambaye sikiza, achana na hao watu wako unafanya nao kazi, ule jamaa atakuponza, tafadhali Jemo kaa mbali naye, ana mchezo hatari. Lakini bwana mkubwa Jemo alimjibu shombo Yusuf naye aliondoka. Akatokea sasa jamaa mtoa madini ambaye sikiza, uko na kazi nyingine, lakini bwana mkubwa ambaye sikiza, kama Yusuf amekuletea noma, achana naye. Lakini bwana mkubwa Jemo ambaye sikiza, hizo kazi zako sasa hivi sitaki. Lakini mshikaji anamwambia sikiza, kazi sasa hivi ni ya tofauti kidogo. Kwa upande wa pili Fida anafika kwa dukani kwa mjomba akamwambia kulikoni, nilikuwepo hapa, anambia nilikuwa nimeenda kutengeneza nywele, anambia haya, mimi natoka naenda kwenye masuala ya kibenki. Ila mjomba mtu aliondoka na kumwacha bibi Fida pale. Bibi Fida alikuwa anajiangalia kwenye kioo. Kisha bwana akatokea mteja huyu jamaa fulani hivi handsome. Yule handsome alipotokea tu pale akampagawisha huyu bibi. Yani bibi akawa anauliza maswali, yeye anajibu ushuzi ushuzi, yani anajibu hovyo hovyo kwa ule uzuri wa ule mshikaji. Anambia sikiza, nilikuwa nataka kifaa fulani hivi, ila kwa kuwa mjomba wako hayupo, acha niondoke. Ila wakati anaondoka bwana bibi yule alibaki akimduaa yule handsome boy aliyemchanganya akili yake.